Naam, habari wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Tiba Asilia. Ni mimi mtaalamu wako wa tiba asilia Dr. Mandai ambaye nipo tena katika kuendeleza masomo yetu ambayo tunaendelea nayo kwa kila siku ili kuweza kukumbushana, kuweza kuelimishana nini ya kuweza namna gani utaweza kujisaidia na vipi utaweza kujitibu kupitia matunda, mboga pamoja na tiba asilia. Kipindi kilichopita tumeweza kukumbushana sana namna gani utaweza kutumia tiba asilia au utaweza kutumia matunda na utajitibu kwa kutumia bidhaa za aina gani. Kwa hiyo hii leo tena nipo kwa ajili ya kuweza kukuelezeni ama kukufundisheni au kuwakumbusha namna gani unaweza kujitibu kwa kutumia matunda, mboga pamoja na vitu asilia, namna ya kuweza kupambana na magonjwa ambayo yanaweza kukabili kwa dunia ya sasa. Wiki iliyopita nimetoa dawa mbalimbali, lakini leo hii napenda kuzungumza vitu vingi, lakini nitaanza kuanza kutoa tiba ili watu waweze kukoti au waweze kujua namna gani ya kuweza kujitibu. Nadhani kuna vitu vingi ambavyo vipo katika dunia hii, ni yote kwa ajili ya msaada wetu sisi wanadamu. Na tukizungumzia kwamba msaada wetu sisi binadamu, tunapenda kuzungumzia kwamba matunda, mboga na miti yote kwa ajili ya kwetu sisi. Sasa leo hii nitapenda kuzungumzia mmea unaotambulika kwa jina la mdalasini. Mdalasini ni mmea ambao unapatikana kwenye masoko mengi na sehemu nyingi katika nchi yetu hii ya Tanzania, na inapatikana kwa bei iliyokuwa ya chini kabisa. Na kwa kuwa inapatikana kwa bei ya chini na inapatikana kwa wingi, basi nitapendelea kukueleza kwamba maajabu ya mdalasini. Mdalasini inafahamika sana, sio ndani ya Tanzania bali duniani kote. Mdalasini inafahamika ni tiba nzuri sana kwa kina mama, ni tiba nzuri sana kwa kina baba, ni tiba nzuri sana kwa watu wote kwa ujumla, awe mtoto mdogo, awe mkubwa, awe wa rika la aina yoyote. Mdalasini ni tiba ambayo itakayoweza kukusaidia wewe na mwenzako na familia yote kwa ujumla. Mdalasini vipi tutaweza kuitumia ili iwe tiba? Napenda kukufahamisha kwamba mdalasini itumie kama kinywaji au kama bidhaa yako ya kila siku katika nyumba yako, kama ilivyo mchaichai au kama ilivyo majani ya chai au kama ilivyo chumvi. Chumvi nadhani kwamba ni bidhaa ambayo ndiyo inayotumika sana katika majumba na ndiyo kama itakosekana chumvi katika nyumba, maana yake nyumba hiyo itakuwa na kasoro. Kwa hiyo ichukulie mdalasini kuwa ni moja ya bidhaa ambayo inapatikana katika nyumba yako na moja ya bidhaa ambayo itakayoweza kutibu magonjwa yako mbalimbali. Kwa hiyo tunaizungumzia mdalasini, watu wengi wanaitumia sana katika viungo kama vile pilau ama vyakula ambavyo ili kuweza kuleta nakshi ya ile chakula au kuleta harufu iliyokuwa mzuri. Lakini leo nataka nikuelezee kwamba mdalasini itakuwa ni tiba wewe pamoja na familia yako. Namna kuweza kuandaa mdalasini. Chukua mdalasini, twanga, pata unga wake, na ni vyema upate unga uliokuwa mwingi, yani upate kama kilo 1 ama robo kilo au gramu 500. Nadhani hii itakuwa ni mzuri kama utakuwa umeweka kwenye kopo au utakuwa umeweka ndani kwako kwa ajili ya kila siku asubuhi unapotoka utakuwa unatumia kwenye chai. Kwa sababu gani mdalasini tumeizungumzia kwamba ni tiba? Kwa sababu mdalasini ina wingi wa vitamin au ina wingi wa virutubisho. Mdalasini ina vitamin A, vitamin B, vitamin B1, vitamin B2 na vitamin B3 na vitamin B6. Na mdalasini pia ina vitamin E, A pamoja na G, kwa sababu vitamin A kwa ajili ya kutoa nuru macho au kuweka nuru macho, na vitamin E kwa ajili ya kuweka tiba ya ngozi, na vitamin D kwa ajili ya kuimarisha mifupa na kuleta afya ya akili kwa ujumla. Kwa hiyo vitamini hivi ambavyo tumevitaja ni muhimu sana katika mwili wa mwanadamu na itamsaidia sana pale mwanadamu anapokuwa nayo hii vitamini. Na anapopungukiwa nayo hii vitamini, maana yake mwanadamu tayari ameshaingia kwenye matatizo na tayari anaingia kwenye maradhi, kwa sababu tukizungumza maradhi, ukishapungukiwa na vitamini B1, vitamini B2 na vitamini B3 na vitamini B6 pamoja na 12, tayari unaingia kwenye tatizo la kisukari. Na kisukari mara nyingi unaingia kwenye tatizo la kisukari pale tu vitamini inapotoweka, maana yake unaruhusu amino acid kuingia kwenye kongosho na kuweza kushambulia kongosho, na matokeo yake kongosho kushindwa kutema insulini kwa ajili ya kupunguza sukari katika mwili wa mwanadamu. Sasa tunaizungumzia mdalasini kwa ajili ina vitamini yote na ina virutubisho vya kutosha kwa ajili ya ulinzi wa mwanadamu. Kama nilivyokueleza namna kuweza kuandaa mdalasini, chukua vijiko 3 vya mdalasini na vijiko 5 vya asali. Changanya pamoja, pendelea kula huo mchanganyo uwe ni wa siku moja. Na kama utakuwa umekosa asali, basi tumia kwenye chai asubuhi kijiko kimoja kidogo, weka kwenye chai ya rangi. Pendelea kutumia hivyo kila siku, iwe ndio bidhaa yako kwa muda mrefu. Ilo tatizo lako lote katika mwili, kwanza itaweza kuamsha mwili, itaondoa uchovu mwilini na itazidisha nguvu katika mwili na itakuamshia mwili wako kuwa na stimulation, hata kama una matatizo ya nguvu, ili kuweza kujenga nguvu iliyokuwa bora. Umepotelewa na hisia ya tendo la ndoa, Awe mwanamke au mwanamume, mdalasini itarudisha ile stimulation na kuwa katika hali yako ya kawaida. Tena kwa wanawake ni mzuri sana, kwa sababu wanawake wengi sasa hivi kutokana na matunda au kutokana na madawa ambayo wanayotumia, lotion pamoja na cream, hii inaenda kuletea matatizo katika mwili. Damu inapofanya circulation yake inakwenda kuua zile cells ambazo vinavyomfanya kwamba mwanamke awe na kitu kinachoitwa hormone. Na homoni kama zikiwa ziko chini, maanake wataalamu wanasema kwamba hormone imbalance. Kama hormone hazija balance, maanake kwamba atapoteza ile hisia ya tendo la ndoa. Kwa hiyo mwanamke kama atapoteza hisia ya tendo la ndoa, maanake kwamba hata ile njia yake ya uzazi itakuwa ni kavu. Kwa hiyo ikiwa ni kavu, maanake wanapokutana katika tendo la ndoa kuna uwezekano mkubwa kusikia maumivu makali na mwisho wake kutoweza kusherehekea ile tendo lenyewe la ndoa. Sasa ili uweze kurudisha hiyo hali, basi pendelea sana kutumia mdalasini pamoja na asali, au pendelea kutumia mdalasini pamoja na chai, au pendelea kutumia mdalasini kuweka katika viungo vyako vya chakula. Itakuwa ni mzuri sana, kwa sababu mdalasini ni tiba ambayo inayekubalika katika dunia. Napenda nikueleze kitu kimoja, ndugu mtazamaji, kwamba kulikuwa na mwanamke mmoja aliweza kuzunguka katika kijiji au katika wilaya ile ambayo inaishi kwa wale wazee. Kwa ajili gani? Kwanza alikuwa na matatizo ya kuweza kupoteza hisia ya tendo la ndoa, na pili mumewe alikuwa na matatizo ya kutokuwa na nguvu katika tendo la ndoa. Kwa hiyo kitu ambacho kilichokuwa kinamfanya kwamba aweze kuzunguka ili kuweza kupata tiba ya kwake mwenyewe na kuweza kupata tiba ya mume wake. Sasa baada ya kuzunguka kwake aliweza kufika kwa bibi mmoja ambaye bibi huyu ni mtu wa zamani na mtu ambaye mwenye miaka mingi. Alichomweleza, mjukuu wangu, usihangaike na usiweze kuvunja ndoa yako na usiweze kuhangaika, ili uweze kurudisha ndoa yako. Kinachohitajika, chukua mdalasini. Akamwelekeza namna ya kuweza kutumia. Baada ya wiki mbili ndoa yake ilirudi katika furaha na mambo yake yote yalirudi katika hali ambayo inayohitajika. Kwa hiyo napenda kueleza ndugu yangu mtazamaji wa kipindi hichi, pendelea sana kutumia mdalasini kabla hujaingia kwenye matatizo kama ya yule dada ambaye nilikueleza. Kwa hiyo mdalasini ni mzuri kwa watoto, mdalasini ni mzuri kwa wakubwa, mdalasini ni mzuri hata kwa wazee. Tena mdalasini ni mzuri pia kwa ajili ya kuleta afya ya akili. Kwa nini napenda kuzungumzia afya ya akili? Kwa sababu akili inapofanya kazi nyingi, inapochoka kutokana na shughuli nyingi za kijamii, nadhani kwamba akili inafikia hali ya kuweza kuchoka. Kwa hiyo akili ikichoka, maana yake kuna uwezekano mkubwa kila kitu kinakuwa kizito na kila kitu inashindikana kuweza kukifanya. Namna gani utaweza kurudisha afya yako iliyokuwa bora? Basi tumia mdalasini. Tena napenda kueleza kitu kimoja, bora uchoke mwili kuliko kuchoka akili. Ukichoka akili, kila kilichokuwa chepesi kitakuwa kizito kwako. Hata hii simu kuitoa mahala pamoja na kuihamishia sehemu nyingine itakuwa ni ngumu kwako, kwa sababu akili ikishachoka kila kitu kinakuwa kizito. Kwa hiyo ili kuweza kurudisha afya ya akili, ili kuweza kurudisha afya yako kwa ujumla, pendelea kutumia mdalasini kila siku ili kuweza kutibu mwili wako pamoja wewe na familia yako, kuweka katika hali iliyokuwa sawa. Hapo nimekueleza kwamba namna gani mdalasini inaweza ikatibu. Napenda kukueleza tena pia kwenye bidhaa inayotambulika kwa jina la kitunguu saumu. Wataalamu wetu wanaita garlic. Garlic ni tiba ambayo inakubalika duniani, na hata ukienda kwenye hospital makubwa makubwa wanaizungumzia kitunguu saumu ama garlic. Na ukienda katika nchi za wenzetu, kwa mfano kama China au Amerika, wameweza kutengeneza vidonge vya kitunguu saumu, wameweza kutengeneza mafuta ya kitunguu saumu na wameweza kutengeneza mafuta ya kitunguu saumu. Mafuta ya kitunguu saumu au vidonge vya kitunguu saumu au kitunguu saumu chenyewe kina uwezo wa kuweza kuondoa cholesterol katika damu na ina uwezo wa kuweza kuondoa pressure ya aina yoyote, pressure ya kushuka ama pressure ya kupanda, pressure ya aina yoyote na magonjwa mengi ambayo mwanadamu humsumbua, kitunguu saumu kina uwezo wa kuweza kutibu. Nikikuelezea kitunguu saumu, kitunguu saumu kina uwezo wa kuweza kutibu magonjwa zaidi ya 40. Miongoni mwa magonjwa ambayo inaweza katibu ni kuanzia kongosho, pressure, vidonda vya tumbo, cholesterol, kupumua kwa shida, moyo kushindwa kufanya kazi, figo, ini, kukojoa damu, kukojoa au vijiwe katika figo, kukojoa mkojo wa njano au kutoa mkojo mchafu. Kwa wanawake kusafisha mrija wa mji wa uzazi, kuondoa fibroid pamoja na magonjwa mengi ambayo yanayomzunguka mwanadamu. Hii tunaizungumzia kitunguu saumu. Vipi unaweza kutumia kitunguu saumu na kwa nini uweze kuhangaika na wakati tiba ipo tunahangaika nayo au tunaiona zipo zinazagaa katika masoko au katika masupermarket au katika mitaa yetu. Kitunguu saumu na havina gharama iliyokuwa kubwa, yaani hakuna gharama iliyokuwa kubwa, gharama ndogo tu unaweza ukajitibu leo pamoja na kesho, wewe pamoja na familia yako kwa kupitia kitunguu saumu. Leo napenda nikuelezeni kitunguu saumu kwa sababu ndio tiba ambao walikuwa wanaitumia hata Wagiriki Pale walipokuwa wanakwenda kufanya kazi ngumu au kwenda kupigana vita, ilikuwa inasaidia sana kwa ajili ya kuweza kuwapa afya iliyokuwa bora. Napenda nikueleza kingine pia, kitunguu saumu hata kama ulikuwa na mchirizi katika miili yako kwa ajili ya jeraha au kina mama kwa ajili ya mwili wao kupasuka pasuka, kitunguu saumu kinaweza ikaondoa ile jeraha au michirizi inayoonekana katika mwili wako. Kitunguu saumu ina uwezo kuleta afya ya akili. Napenda sana kuizungumzia afya ya akili kwa sababu hakuna kitu kingine katika mwili wa mwanadamu kama akili kuweza kufanya kazi. Na akili isipoweza kufanya kazi vizuri, maana yake kila kitu kinaweza kuharibika. Na kama isipoweza kufanya kazi, maana yake hata shughuli zako zitasimama, kwa sababu ndiyo tegemeo letu kwamba kuwa na akili iliyokuwa sawa na kuwa na afya ya akili iliyokuwa timamu. Na kitunguu saumu ina uwezo, ina nafasi kubwa ya kuweza kutibu hata ngozi ambayo yenye matatizo ambayo kutokana na bakteria ambao wanaweza wakasumbua. Kwa hiyo kitunguu saumu ni tiba ambayo ni mujarabu sana. Nikizungumzia mujarabu, kuna wengine watakuwa wanashindwa kuelewa. Kitunguu saumu ni kitu ambacho ni muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Nikikueleza kwamba kitunguu saumu imeweza kuponya mabilioni ya watu, angalia au nikueleze kitu kimoja. Kuna kampuni moja inafahamika hapa Tanzania, tena sio moja, ziko nyingi, ambayo kuna moja inaitwa General D na kuna nyingine nyingi ambazo zinatumia sana kitunguu saumu. Tena wameweza kufanikiwa kutengeneza kwa mtindo wa vidonge. Hii kampuni inatoka Amerika. Hebu niambie, Amerika inatengeneza vidonge kwa ajili ya vitunguu saumu kwa ajili ya kutuletea sisi Tanzania tuweze kutumia. Kumbe kitunguu saumu kipo hapa hapa. Kwa nini tusubiri kutengenezewa na Wamarekani? Kwa nini tusubiri kutengenezewa na wazungu ili kiweze kuwepo? Wanataka kuniambia kwamba wazungu ni bora kuliko kitunguu chetu cha hapa? Hivi vitunguu vinavyotoka manake vimepandwa na mbolea, vimetengenezwa madawa na ikawekewa vitu ambavyo havifai kwa matumizi ya mwanadamu. Sasa tunaletewa sisi kwa ajili ya kuja kutupunguza kitaratibu taratibu. Tutumie vitunguu vyetu ambavyo tunavitengeneza wenyewe, tunavipanda wenyewe, ambaye ni natural, ambaye ukitumia haina kemikali ya aina yoyote, haijachanganywa kitu chochote. Hata ukienda China, vitunguu saumu inakuja Tanzania makatoni kwa makatoni, mabewa au wanasema container kwa makontena, kwa ajili ya kutuuzia sisi wa Tanzania. Na si wakati wa Tanzania wenyewe tunavyo vitunguu saumu na tunagaluka navyo kwenye masoko ambavyo havina gharama yoyote, shilingi 200, 300 unapata kitunguu saumu. Pendelea kutumia kitunguu saumu, utaona mabadiliko ambayo itakayoweza kukubadilisha. Namna gani utaweza kutumia, utaweza kutengeneza kitunguu saumu, namna gani utaweza kuitumia kitunguu saumu. Napenda nikueleze kitunguu saumu utakachokifanya, tengeneza, chukua vitunguu saumu 10 ama robo kilo, saga pamoja au twanga kwenye kinu, chuja, weka maji kama lita 3 hivi. Vitunguu saumu 10, weka maji lita 1. Vitunguu saumu kama robo kilo, vitunguu saumu robo kilo, weka maji lita 3. Ukaamua tengeneza juisi yake. Baada hapo, kila baada ya masaa 6 kunywa glasi 2. Fanya hivyo. Baada ya kuisha mchanganyiko, tengeneza tena, fanya hivyo kwa muda wa siku 14. Baada ya hapo utaona maajabu yake. Mwili wenyewe utasikia mwepesi na uzito ambao wewe uhitaji utakatika, na utasikia hata ile hamu ya kula au appetite ya kula utaanza kuisikia, sababu hata tumbo lenyewe litaweza kufanya suppression vizuri, nini, digestion vizuri, kuweza kufanya kazi, na tumbo litakuwa linafanya mmeng'enyo. Hata choo kilichokuwa kigumu kutoka kitalainika, kwa sababu matatizo mengi yanayotusumbua inafikia hata choo kupata inakuwa matatizo. Ukichukua watu 10, basi wawili watatoka salama, watu 8 wote wana matatizo ya kupata choo. Kwa hiyo ndugu yangu, tumia kitunguu saumu kwa ajili ya kuweza kutengeneza mwili wako, kwa ajili ya kuweza kutengeneza afya yako. Nimekueleza mdalasini, leo hii nakueleza kitunguu saumu. Bado naendelea na somo langu. Leo sasa hivi nakueleza sasa namna ya kuweza kujitibu kupitia papai. Papai ni papai ambaye mapapai mara nyingi huwa yanazagaa masokoni na bei yake iko chini, watu hawayajali, na kuna baadhi ya wengine wanakula papai kwa emergency. Ikitokea kwamba umeifumania papai ndio utakula papai, bila kujua kwamba papai ni tiba moja katika mwili wako, ni muhimu sana. Papai lina vitamini D, papai na vitamini E, papai na vitamini K, papai na vitamini A ambaye ni muhimu katika mwili wako. Namna kuweza kuliandaa papai na namna kuweza kutumia papai. Napenda nikueleze linatibu magonjwa gani. Papai linatibu magonjwa ya tumbo, iwe homa ya manjano, iwe typhoid, iwe ya magonjwa ya aina yoyote, au minyoo, vichome katika tumbo, fungus katika tumbo, vidonda vya tumbo, papai linaweza likatibu. Namna kuweza kuandaa papai, unachotakiwa kukifanya, unachukua ile papai zima, unaondoa kile kishingo chake. Baada hapo lisage lile papai Kwenye mashine blender, au unaweza ukalisaga kwa njia ya asili, kuliweka kwenye sufuria. Unachukua mti ambayo yenye asili ya pacha chini, yani yenye asili ya pacha chini. Utakachofanya utakuwa unasaga. Baada ya kusaga, manake ile papai litalainika. Utaweka maji kidogo ili kuweza kuipata ule ulaini wake. Pale hautoi ganda, hautoi mbegu. Utakachofanya ni kutoa kile kishingo chake cha juu kwa sababu ni kigumu, ndio uweze kusaga. Utatumia hiyo fruit kwa muda wa siku 14 ama siku 28. Matatizo yako yote katika tumbo na mwili wako utausikia kwamba uko katika hali gani. Tunayo tiba sisi wenyewe. Hatusubiri kwenda kulazwa Muhimbili. Na kueleza kitu kimoja, hakuna ugonjwa usiokuwa na taarifa. Magonjwa yote yanaanza kuwa taarifa. Ni sisi wenyewe ndiye tunasababisha kuendelea kulala na magonjwa. Ndugu yangu, usisubiri magonjwa yaanze kukusumbua, usisubiri magonjwa yaanze kukupa shida ili kuweza kwenda sawa. Basi endelea kutumia tiba ya papai ili kuweza kutibu magonjwa yako. Nadhani umeelewa vizuri namna ya kuweza kuitumia papai. Kwa hiyo ndugu yangu, usisubiri sasa uende hospitali uanze kuletewa mapapai, tayari umeshafikia kwenye hatua ambayo sio nzuri. Kwa hiyo pendelea kutumia papai ili iwe tiba kwako. Bado tunaendelea na vitu vingi ambavyo vitakavyoweza kuwa ni msaada kwetu. Na napenda kueleza sasa kuingia kwenye bidhaa nyingine, tangawizi. Tangawizi kwa wale ambao wenye matatizo ya vidonda vya tumbo, tangawizi kwao ni mbaya. Lakini napenda nizungumzie tangawizi kwa ajili ya tiba kwa kila mtu. Kuna watu wengi wana matatizo ya kutokuwa na hamu ya kula. Na ili uweze kupata hamu ya kula, maana kwamba kuna baadhi ya watu wanalazimika kwenda kununua vidonge na kuanza kupata kula na kuweza kupata hamu ya kula, au kuto kujisikia njaa, au tumbo lao kujaa kutokana na gesi. Leo nataka nikueleze kitu kimoja kwamba tangawizi ni dawa moja au ni bidhaa moja ni mzuri sana kwa ajili ya kuweza kutengeneza mmeng'enyo katika tumbo. Kwa sababu gani? Embu angalia, embu kunywa chai ya tangawizi. Kaa baada ya masaa mawili, embu niambie tumbo jinsi itakavyokuwa. Kwa sababu gani? Tangawizi ina vitamini C. Tangawizi ina vitamini K. Tangawizi ina vitamini D. Na hii yote ni muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Na kwa kuwa ina vitamini C, inachofanya kwenda kutengeneza miayusho katika tumbo, kukata yale mafuta yote na kuweza kuleta digestion vizuri katika tumbo. Tumbo linaweza linafanya kazi vizuri na kuamsha wale salivary glands kwa ajili ya kuweza kutafuna vile chakula na kuweza kufyonza kile chakula ambacho zile protein na kuzipeleka kwenye damu. Kwa hiyo na mwili pia kuamsha, kuweka katika mwili katika hali ambayo ya kuchangamka, kwa sababu mwili wenyewe unahitajika uchangamke, na ili uweze kuchangamka na uweze kufanya kazi vizuri, lazima mwili uwe na damu iweze kufanya kazi vizuri, yani circulation ya damu iweze kufanya kazi vizuri. Ndio utaona mwili unaweza ukasikia njaa, mwili utatoka jasho, mwili utasikia kila kitu, hata ile hamu ya tendo la ndoa utasikia baada ya mwili kuweza kuamka. Na tangawizi uzuri wake unaleta ulinzi katika mwili. Kwa pendelea sana kutumia tangawizi kwa ajili hiyo. Tena napenda kueleza kitu kimoja, hata wale ambao wenye matatizo ya upungufu wa kinga mwilini, wakitumia tangawizi mwili wao unaamka, mwili wao unakaa katika hali ambayo inahitajika. Nadhani kwamba ni mzuri, haina kifani. Ndugu yangu mtazamaji, mimi ni mtaalamu wako wa tiba asilia ama tiba mbadala. Kutokana na vipindi ambavyo tunavyovitoa na vitakavyoendelea kuja, lengo letu kukupa elimu na lengo letu kukuelekeza ama kukukumbusha nini tuweze kutumia ili tuweze kupata afya bora. Nimezungumza upande wa matunda, tumezungumzia mdalasini, tumezungumzia kitunguu saumu, tumezungumzia tangawizi, tumezungumzia papai. Hivi vitu vyote kwa ajili ya kinga au kwa ajili ya tiba kwetu sisi wenyewe. Sasa nataka nizungumzie mbuyu ama pamoja na yale ule ubuyu wake wenyewe, ule ubuyu wenyewe pamoja na mbuyu wenyewe. Mbuyu wenyewe, ubuyu, mafuta ya ubuyu. Vitu vitatu. Tunaanzia mbuyu wenyewe. Mbuyu wenyewe umegawanyika katika makundi mengi. Kwanza gome lake, pili majani yake, tatu tunda lake.
Sasa nataka nichambue hapa yote ili tuweze kupata kitu ambacho kinachoeleweka. Nikizungumzia mbuyu, mbuyu mti ambao ni wa ajabu kwa sababu mbuyu unaota au unastawi sehemu kavu, sehemu ya milima, sehemu ya maji, sehemu yenye ukame, sehemu yenye mboji. Mbuyu huwa unastawi. Na mbuyu kwa Tanzania umetapakaa Tanzania mzima, iwe Mtwara, Lindi, Kigoma, Tabora, Dodoma, Shinyanga, Mbeya, Dodoma, sijui Kilwa, sehemu zote ukienda mbuyu utauona. Na sio Tanzania tu, hata ukitoka nje ya Tanzania, kadri utakavyokuwa unatembea mbuyu huwezi kuukosa. Na mbuyu unatambulika duniani jinsi unaweza kufanya kazi. Na ndio maana mbuyu unaweza ukajitibu kwa kupitia kitu chochote katika mbuyu. Ukiamua kuchukua pande la mbuyu itakutibu magonjwa yako. Tena napenda kukuambia kitu kimoja, nilikuwa nataka kusahau kwamba wale wazee wetu wa zamani walikuwa wanautumia mbuyu kwa ajili ya watoto wale ambao wanashindwa kutembea, kwa ajili ya watoto wale ambao wenye tatizo la ukosha koo, wanavimba tumbo, alafu wanakuwa chini miguu membamba. Walikuwa wanatumia sana wazee wetu. Walikuwa wanafanya vipi? Wanachukua ule kamba ya ubuyu, ule mti wenyewe unaopasua vizuri, wanauchuna vizuri gome lake, wanachuna zile kamba zake, wanazisokota, wanamfunga mtoto kiunoni. Mtoto hata kama alikuwa atembea atatembea. Mtoto kama alikuwa hana nguvu kwenye magoti, mwili wake hauna nguvu, utakuwa na nguvu. Mtoto hata kama alikuwa ana tumbo kubwa, litatoka kupitia hiyo kamba ya mbuyu. Hii ni siri kubwa napenda nikuelezeni, kwa sababu wazee walikuwa wanaitumia enzi hizo na walikuwa wapendi kutoa hizi habari, kuziweka kuwa transparent, kwa sababu kwamba walikuwa wanajua kwamba wakijua kila mtu, ile heshima ya wazee itakuwa imepungua. Na mpaka sasa bado heshima ya wazee ipo. Ndio maana elimu tumeichukua kwa wazee na tunayo sisi. Na lengo letu sasa sisi tusiwe kama wazee wetu walivyokuwa pale nyuma, kwamba akiwa na elimu ya tiba asilia, maana yake mpaka anakufa hakuna mtu anayeelewa kwamba hii tiba alikuwa anajitibu vipi. Maana yake mpaka anaondoka katika hii dunia hakuna hata ndugu yake mmoja au mwanawe mmoja anajua. Kinachofuatia labda mjukuu anakuja baadaye, na yeye anakuja anasema kwamba amelisi kupita kwa babu yake au kwa bibi yake, lakini huwezi kujua kwamba alimfundisha mti gani, mti gani, hakuna. Sasa sisi sasa hivi tunachokihitaji kila kitu kukiweka transparent, kila mmoja aweze kujua, aweze kujitibu, na yule ambaye anahitaji tiba tunaweza tukamfundisha. Na lengo letu baadaye tuweke shule kwa ajili ya kufundisha watu hii tiba asilia, tuweze kuwafundisha watu hii tiba mbadala, kwa sababu kadri siku inavyokwenda tunaondoka kwenye analojia tunaingia kwenye dijitali. Na kama tunaingia kwenye dijitali lazima tuende na wakati. Ndio maana sasa hivi tiba zote ukiingia kwenye mtandao unakuta kila kitu kiko wazi, kila kitu kinakuelekeza namna ya kufanya. Kwa nini wenzetu waweze na sisi tushindwe kufanya? Wenzetu wameweza na sisi tunahitaji tuweze. Na lengo kubwa kwamba tufungue kliniki au shule kubwa ili vijana wetu wanaokuja mbele waweze kuiboresha tiba asili, waweze kuiboresha tiba mbadala, kila mmoja aweze kujua namna anaweza kujitibu. Sasa napenda nikueleze namna ya ubuyu unavyoweza kufanya kazi. Gome lake lile mbuyu wenyewe, gome lake, uwe na matatizo ya kifua cha mshipa, na matatizo ya kifua pumu, matatizo ya kifua TB, matatizo ya kifua cha aina yoyote. Chukua pande lake, mapande ya ubuyu yenye upana huu. Chukua matatu, weka kwenye maji, jaza maji, weka kwenye sufuria, jaza maji lita 5. Wacha ichemke dakika 15 mpaka dakika 30. Ikishabadilika rangi yale maji, kunywa kila siku lita 1 kwa muda wa siku 5. Ukimaliza yale magome tupa, chukua magome mengine, chemsha tena, tumia kwa muda wa siku 5 mpaka 6. Yakiisha, fanya hivyo kwa muda wa siku 15. Baada ya hapo, nenda kaangalia tatizo lako au pima tatizo lako, utaona maajabu ya ubuyu utakavyokutolea. Majani yake, ukichukua yale majani ukiweka sehemu yenye kivuli, ukakausha vizuri, twanga yale majani yake, tumia bidhaa kama majani ya chai, yanasaidia kuongeza CD4 90%. Yanasaidia kurudisha kinga za mwili 90%, ambayo ndio hizo CD4. Inasaidia sana kurudisha stimulation ambaye watu wengi wameingia na hili tatizo kwa asilimia nyingi, na ina uwezo wa kuweza kuondoa au kusafisha Mirija ya uzazi kwa wanawake, mirija ya uzazi kwa wanaume. Tumeweka pembeni, tunakuja katika tunda zake. Zile tunda zake ukitengeneza kuna wataalamu kukamua maziwa, mafuta. Yale mafuta yake ni mzuri kwa kukuza nywele, ni mzuri kwa kuondoa mba katika nywele, ni mzuri kwa kuondoa mabaranga yote katika ngozi, na ni mzuri kwenye matatizo ya rheumatism, gauti pamoja na mifupa kuuma, homa ya mifupa. Na vile vile mafuta yake ni mzuri sana kwa wale wenye matatizo ya HIV, ambaye wenye matatizo ya mabaka mabaka, huondoa mabaka yote kwa kutumia kwa kunywa. Tunakuja ule unga wake. Ule unga wake ni mzuri sana kwa wale wenye matatizo ya sukari. Mwenye tatizo la sukari ambaye kongosho yake haifanyi kazi, inatema inaruhusu sukari kuwepo nyingi katika damu. Ukitumia juisi ya ubuyu mara kwa mara, ndio bidhaa yako, inakupa afya ya akili, inakupa afya ya mwili, na inaondoa, inasimamisha sukari kupanda na inasimamisha pressure kupanda. Kila kitu kitakuwa kiko sawa, ina regulation kwamba kila kitu kinaweka katika mfumo wako unaohitajika. Kwa hiyo mbuyu, angalia jinsi ulipokopo umetawala katika hii dunia. Unataka kuuliza, je, ubuyu kwa nini unatibu? Napenda nikueleze kitu kimoja, ubuyu kwa nini unatibu? Kwa sababu una wingi wa vitamin. Ubuyu una wingi wa vitamin, na miongoni mwa vitamin ambaye imejaa katika ubuyu huwezi kuamini, na hii ipo inatambulika katika duniani kote kwamba ubuyu umeenea katika dunia mzima, na ubuyu una kemikali, unasema kwamba una protein nyingi katika ule ubuyu, kuanzia gome pamoja na ule mti wenyewe. Wanasemaje? Dawa ya mti wa ubuyu umetengenezwa mbuyu wenyewe. Ndio maana hata nyuki wanapenda sana kutengeneza kuweka nyumba yao katika ule mti, kwa sababu kwamba wanajua kabisa kwamba ule mti ni bora na una ulinzi wa hali ya juu. Na tumezungumzia kwamba je, ina virutubisho gani katika ubuyu? Wanasema kwamba thamani ya ubuyu katika lishe. Unga wa majani ya ubuyu umesheheni wanga, nyuzi chokaa, fluorine pamoja na vitamin C, vitamin A, na una asilimia 4.36 ya amilojo na asilimia 22.64 ya wanga na miligramu 88